Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Aliyekuwa kiongozi wa timu ya Simba na mbunge wa Tabora Ismail Aden Rage amesherehekea sikukuu ya Eid akitokea mahabusu baada ya kushikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni. Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaulo inasema Rage alikamatwa siku ya tarehe 23 na kuachiwa tarehe 24 baada ya kutimiza masharti ya dhamana. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa Rage alikamatwa baada ya taarifa kuwafikia TAKUKURU kuwa mkiti wa zamani wa klabu ya Simba alikuwa anawakusanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi na shina ili kuwashawishi wampigie kura. TAKUKURU mkoani Tabora imewataka wale wote wenye nia ya kugombea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa na pia kuacha kuanza kampeni kabla ya muda, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.